Zile nyingine sasa ni za zahanati. Kwa wenyewe waliamua kuchukua hii iweze kusolve kila kitu kijijini.
Sisi tunafurahi.
Kuna ramp hapo, magari inaingia.
Ah, ile kama ya nani? Ah. Kwa maana kama inatoa mgonjwa
Kama mgonjwa anaingia.
Alafu hata pa kuweka wazi.
Hapo itakuwa ni garden. Wanaweza wakapanga hata mchungwa miwili mitatu hapo. Mgonjwa akija na bwana, wewe tatizo lako ni operation. Kwa hiyo ndio unakuwa
Samehe bwana, mambo ya
hii pia ni kwa
kidogo wafanyakazi. Kwa hiyo chuo cha wafanyakazi cha wagonjwa vikijaa, cha wafanyakazi kama kina mtu aingie.
Haya, anaingia.
Ah, atakuwa anaingia.
Sinasa wale wenye mahitaji maalum nafikiri wanaweza wakaelekeza huko.
Ya lazima.
Wakubali kufanya marekebisho. Lakini kama bwana wamepotea.
Wamepotea moja kwa moja. Ah, sasa ngoja kwanza engineer. Mimi sasa tatizo lake siku hizi nasema kienyeji. Kwa hiyo shida ni kwa sababu wafanya ukarabati hawapo au shida halistahili ukarabati?
Yaani shida kwenye hili limefikia ile hali ya kuwa ni jengo ambalo halifai kufanyiwa ukarabati. Yaani limepitiliza.
Mimi unaniambia hivyo.
Kwamba ukiingiza hela ya serikali maana unaingiza serikali ya sawa.
Ah. Ila Mwakamo akiwa na hela yake mnamruhusu aingize.
Yaani
Ninachotafuta hapa na nielewe wenzangu kwamba hii ni mali ya kijiji, si ndio? Ndio wenye mali yao hii. Wanapata ushauri wa kitaalamu kwamba hiyo inaweza katumika au haitumiki. Shida yangu mimi ni moja, nyinyi wataalamu msiwe na lugha mbili kama mlivyokuwa nazo kwenye tofali za nchi tano. Zile lugha katika nchi hii sasa hivi hazina thamani. Unasema nchi tano kama hela ya serikali hapana, lakini kama nyewe wenyewe fanyeni. Sasa msingi wa kukataliwa nchi tano nini? Hela za fulani au ubora wa kinachotoka? Ndio shida ya mimi naongea kienyeji yenyeji. Kwa hiyo hapa mimi ninachotegemea uniambie Mheshimiwa Mbunge, kitaalamu na kwa maisha bora ya majengo hii yalistahili kabisa. Yaani tunabaki tuna, lakini ukiniambia kwa kuwa wale walikuja wakaondoka. Kwa hiyo kwa mfano wangekuja afu wakakuwepo, wangekubali, wangeruhusiwa kufanya ukarabati?
Yaani ilivyo ni kwamba kama utafanya ukarabati utatumia pesa ambazo ni sasa umejenga jengo jipya.
Yes. Ndio sasa hiyo ndio mimi, yani hilo ndio nalotaka kusikia yani. Sasa nyinyi mnasemaga kama maana kama wale wangefanya. Sasa kwa hiyo kama wale wakipatikana unaambia jamani hili halifai kabisa.
Yeah, ndio tunawaambia hivyo.
Ila kwa sababu shida yenu muwasaidie, ngoja tulivunje sasa muanzie.
Yeah.